Habari mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya wazee yenye kauli mbiu isemayo matarajio ya wazee ni heshima, usalama na maisha bora. Kitaifa, maadhimisho hayo yamefanyika wilayani Korogwe mkoani Tanga. Siku hii inaadhimishwa wakati wazee wengi hapa nchini wanaotoka katika jamii duni wakikosa matunzo na malezi ya karibu kutoka katika jamii wanazoishi na kazi hiyo kuachwa mikononi mwa serikali. Kurasa imetembelea katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam na kuongea na uongozi pamoja na wanaotoa huduma za afya kwa wazee hao kwenye kitengo maalum cha kuhudumia wazee na kueleza changamoto mbalimbali zinazowakabili wazee hao kiafya.
Sio watoa huduma. Watoa huduma tuko mstari wa mbele sana kuangalia swala la wazee. Tunawajali sana, ndio maana tumewatengea vitu muhimu sana. Lakini je, jamii inalionaje swala hili? Viongozi wa serikali za mitaa, kata, wilaya itoe na yenyewe mchango hata wa mawazo tu, tuweze kuwasaidiaje wazee hawa ambao wengi wao hawana uwezo.
Ila ninachoshauri ni kwamba sasa hivi kuna magonjwa ya kuambukiza ambayo wazee wanakuwa na low immunity. Kwa hiyo nawashauri kwamba watu wanaoishi na wale wazee wao wawape elimu kuhusu magonjwa yanayoambukiza, kwa mfano kifua kikuu, magonjwa yanayotokana na mfumo wa hewa. Kuna wazee ambao labda watoto wao ni wagonjwa, mambo ya nani ya ugonjwa wa kisasa huu, ugonjwa wa ukimwi, wawape tahadhari na kinga ili waweze kujikinga na wao, kwa sababu wanakuwa na low immunity.
Tuendelee na Kurasa. Balozi wa Marekani nchini Tanzania umehakikisha kuwa hatua ya serikali ya nchi hiyo kusitisha baadhi ya huduma za kijamii kutokana na kukwama kwa bajeti yake haitakuwa na athari kwa misaada ya kimaendeleo inayotolewa na nchi hiyo kwa Tanzania. Msemaji wa ubalozi huo hapa nchini Dana Banks ametoa ufafanuzi huo kuhusu hatma ya miradi inayofadhiliwa na taifa hilo hapa nchini, hasa baada ya kusitishwa kwa baadhi ya shughuli za serikali kutokana na kukwama kwa bajeti. Katika majibu aliyotoa amesema serikali ya Marekani italazimika kubana matumizi na kutumia kiasi kidogo cha pesa kilichopo kwa ajili ya shughuli muhimu kwa umma kama zile za kiuchumi, biashara, kiusalama ambazo kimsingi zinagusa maslahi ya ndani kabisa ya Wamarekani. Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Habari Tanzania MCT leo imezindua rasmi tuzo za mwaka za uandishi bora wa habari nchini Tanzania kwa mwaka 2013 za EJAT. Akizindua rasmi mchakato wa tuzo hizo, katibu mtendaji wa Baraza la Habari nchini Tanzania Bwana Kajubi Mukajanga amesema mara baada ya kupitiwa kwa kazi mbalimbali zilizo bora zitafuatiwa na sherehe za kukabidhi washindi tuzo zao tarehe 14 Machi mwaka 2014. Uzinduzi wa tuzo hizo umeambatana na utolewaji wa zawadi mbalimbali kama tiketi za kusafiri kwa baadhi ya washindi wa mwaka jana.
Kategori zifuatazo ndio zitashindanishwa mwaka huu: uchumi na biashara, michezo na utamaduni, mazingira, afya, ukimwi na VVU, watoto, utawala bora, jinsia, sayansi na teknolojia, malaria, uandishi wa uchunguzi, elimu, utalii na uhifadhi, watu wenye ulemavu. Na kwa upande wa wapiga picha tutakuwa tuna mpiga picha bora wa magazeti, lakini vile vile mpiga picha bora kwa upande wa television.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.